Sia hiyo wakanunua hiyo idea kwake. In fact alilipwa pesa kidogo, nasikia alilipwa 300,000, lakini alikuwa mtoto ya shule, aliona kama ni mingi. Imefanya Safaricom ndio tajiri. Sio ni akili tu ya hapa kwetu.
Yes.
Unasikia kweli? Ninasema hivi, nasema hivi. Hii akili uko nayo ukupewa ya kulala. Kulala ni usingizi, sio akili. Usilale usingizi tena ulale akili. Hii akili mko nayo ninataka ifanye kazi. Akili ifanye kazi. Kaa chini ufikirie ni nini unaweza fanya tofauti na watu wengine.
Amen.
How can you change the society?
Yes.
Ukae chini ufikirie. Na kama hujui kufikiria, fikiria vile utafikiria. Because you just have to think. Lazima ufikirie. Lazima ufikirie. Sababu unajua hiyo ni potential kubwa imelala. Imagine nyinyi wote mungefikiria na mkuje na ideas. Unafikiria tutakuwa wapi?
Mbali.
Ama niseme, wacha niweke kwa lugha hii. Nani hapa hana akili? Akili less. Huyo tunaweza mtoa nje kwa sababu hana akili. Ukigundua iko mtu akili less hapa, hakupewa hata akili hata kidogo, tuambie tu Mungu simuhurumie, angalau mpatie ka akili. Sababu sasa atafikiria namna gani na hana. Lakini kama sisi wote tuko na akili, kwa nini haifanyi kazi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema hivi, mufikirie kuanzia dakika hii.
Yes.
Kuanzia dakika hii kila mtu afikirie. Mwezi mmoja along the line tunataka tuanze kuona outcome. Mimi nilifikiria hivi, hey. Mimi nikafikiria hivi, hey. Si ati mtu akikuuliza kitu unasema sasa tufanye nini? Tufanye nini namna gani na uko na akili? Waswahili huwa wanasema penye nia pana njia.
Yeah.
Kama unaweza fikiria, njia inaweza patikana.
Yes.
Nasikia kweli? Kama unaweza fikiria, hata mtu akikwambia tupite hapa kwa ukuta na unaona ni ngumu, ukifikiria vizuri kabisa unaweza fikiria kubomoa. Unaelewa kweli? Na njia ipatikane.
Yes. Ipatikane.
So nataka kusema hivi, hii baraka mimi nimependa hii baraka ya Yusufu. Unaelewa? Unajua Mungu anasema hizo vitu zenye ziko huko chini zote amembariki nazo. Ndio itoke chini ifike kwake, ni kufikiria.
Yes.
Ni kufikiria. Unajua siku nyingine nilikuwa naambia wapendwa, sijui ni wapi niliwaambia. Niwaambia wapendwa wanaendaga wanapiga kelele ati samaki iko bei ghali. Nasikia mtu anasema, hiyo samaki si unikatie bei. Si aende avue yake. Unafikiria samaki kuitoa kwa maji ni mchezo?
No.
Sababu hata hiyo iko na akili. Mtu aende alale huko kwa bahari, anakutolea samaki, akuje akupee na 50. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unapenda samaki, toa pesa mzuri. Sawa sawa. Kipenda kitu mzuri, vitu vizuri yote iko na gharama.
Gharama.
Na gharama. Every good thing iko na gharama. Every good thing. Asubuhi nilikuwa najaribu kuangalia hii preaching stand yetu. Nilikuwa najaribu kufikiria. Mnaonaje? Ni mzuri kweli hii? Hii iko mzuri? Hebu muiangalie vizuri. Iko mzuri? Juu kama unaelewa kuwa mzuri hii haijakuwa mzuri free. Tunaona hata huyu jamaa wa rangi, amejaribu kucheza nayo mpaka hata macho yako ikiangalia unaona hii kitu iko smart.
Siku ile ingine niliwaambia hii kitu nitaibadilisha. Silibidi nifikirie kidogo tu kushinda nyinyi. Hata John alikuwa ameniambia wachana na hii vitu weka huko, wacha tu nitatengeneza ingine yenye itakuja hapa. John, kuna ingine unatengeneza mzuri kushinda hii. Bwana asifiwe. No, nasema hivi tutumie akili, tutumie akili, tutumie akili. Unajua akili ni treasure. Unajua hata afadhali mtu akunyime pesa lakini asikunyime akili. Kwa sababu akili ni pesa. Akili ni mali. Akili ni kila kitu. Unajua Biblia inasema as a man thinketh so is he. Vile mtu anafikiria hivyo ndivyo mtu huwa. Hapana fikiria kuwa maskini. Hapana fikiria kugonjeka. Hapana fikiria kukufa. Unajua ukifikiria utakufa mwaka hii, tutakuweka chini. Vile mtu anafikiria hivyo ndio ali. Ukifikiria kuinuka utainuka. Ukifikiria kuendelea utaendelea. Ukifikiria kupanuka utapanuka. Kwa sababu akili itapanuka. Na akili ikipanuka, mali inapanuka. Inapanuka. Unajua mjamaa alifikiria kutengeneza ndege, aeroplane. Na hakujawahi kuwa na kitu kama hiyo. Hakujawahi. Kwa hewa ile vitu ilikuwa ina fly ni birds. Birds ndio walikuwa na fly kwa hewa. Alafu yeye anafikiria, anakaa hivi anafikiria, siwezi tengeneza kitu ya mabati yenye inaweza paa juu. Yenye inaweza paa juu. Na akafikiria, akafikiria, akafikiria. Ilimchukua muda akijaribu kutengeneza na kufikiria na kutengeneza na kutengeneza. Unajua ndege yake iliinuka kutoka chini mpaka hapa peke yake. Haikupita hapa, ilitoka tu chini kakakuja juu kakarudi chini. Akasema amefaulu. Akasema amefaulu. Kama imetoka chini, imekuja kwa hewa, ikarudi chini, akasema amefaulu. Ideas ya ndege watu wametoa kwa hiyo. Kama yeye hakuanza. Biblia inasema katika Isaya, tunaita mambo ambayo hakuna yaje katika ulimwengu yenye iko na yaanze kuonekana. Tunaitoa kwa akili, kwa mawazo, tunaileta mpaka unaangalia unasema na kweli mtu amefanya kitu hapa. Bwana asifiwe. Mpaka last week hapa ilikuwa shamba, si kweli? Silikuwa shamba hapa. Niliambia Esther nikitoka, nikamwambia nisirudi nikute hili shamba. Mwambia nikirudi kutoka kwenye naenda nisikute hili shamba. Sijui kama umeingia hapo ukaona iko smart. Hata saa hii unaweza enda utulie hapo ukiwa hata na kikombe ya chai. Leo kweli hata mtu akikwambia nataka kukuletea kasoda, environment ni mzuri. Tumeibadilisha kutoka kwa miwa. Miwa si mlikula. Tumeibadilisha kutoka kwa miwa
Na viazi
na viazi, imekuwa mahali ya starehe. Next week utaona watu watakanyaga hapa, hata utafikia ni hoteli. Hata hakuna mtu atakuwa anajua kulikuwa na miwa hapo. Anauliza hii hoteli mlianza lini? Nasema tufikirie. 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 Kidogo tu. Hii maneno ni mzuri mingi, lakini simuache tu nione kama nitamaliza. Akaongea juu ya Zebulon. Akamwambia rejoice Zebulon in you are going out. Yeye hata hakupewa mambo mingi, afurahie tu wakati anatoka hii.
nje
Wakati tu anaenda nje yeye afurahi.
furahi
Afurahi. Afurahi. Bora tu anaenda nje yeye afurahi.
Sababu akifurahi hatarudi vile alienda. Zebulon akaambia wewe furahi wakati unaenda nje. Eh? Akamwambia Isaka, in your tent you shall call the people from the mountain, there they shall offer sacrifices of righteousness, for they shall partake of the abundance of the seas and of the treasures hidden in the sand. Akamwambia hata huyu kuna vitu vingi vya bahari, iko treasure mingi kwa bahari. Akamwambia Zebulon, hiyo itakuwa yako, na hata ile vitu iko chini, imefichwa chini ya mchanga, hiyo ni faida yako, hiyo ni baraka zako. Akaambia Gad, blessed is one is he who enlarges God. Hebu sikia hiyo, hebu sikia hiyo. Blessed is he who enlarges God. He dwells as a lion and tears in the arm and the crown of head. He provides the first part for himself because a lawgiver's portion was reserved there. He came with the heads of the people. He administered justice of the Lord and his judgment with Israel. Akaambia Dan, Dan is a lion's whelp. He shall leap from Bashan. Unajua Dani anaambiwa yeye ni simba. Kina? Mwana wa simba. Mwana wa simba. Acha niongee kidogo juu ya mwana wa simba. Sijui kama unaelewa, wanyama wanajielewa vizuri sana kushinda sisi. Unajua mtoto ya simba hawezi kujiconfuse kama mtoto ya chui. Nasikia kweli? Unajua mtoto ya simba wakati kanazaliwa tu namna hii, kanajua mimi ni mtoto ya simba. Unaelewa kweli? Kanaanza kubehave kama simba. Kanafanya vitu kama simba. Yaani unajua hata chui akiona mtoto ya simba anaenda mbio na ni mtoto. Ni mtoto. Sababu anajua. Yesu anaitwa simba gani? Eh? Simba? Simba wa kabila ya Yuda, si ndio? Si anaitwa simba wa kabila ya Yuda. Wewe ni mtoto ya Yesu ama ni ya nani? Eh?
Mtoto wa Yesu.
Wewe ni mtoto ya Yesu. Kwa hivyo kama Yesu ni simba, kama Yesu ni simba na wewe ni mtoto ya simba, unajua kukaa kama simba? Are you really a lion? Ama ukiona a dog unaenda mbio? Niseme hivi, Yesu ndiye alikimbia shetani ama shetani ndiye alitoka kwa Yesu? Eh? No, nataka tuelewane. Si shetani alikuja kujaribu Yesu. Nani alienda? Na wewe mwenye unatokanga kwa shetani, wewe ni mtoto ya simba. Wewe mwenye shetani anakimbiza mbio. Mpaka unakuja unatuambia vile shetani amekukalia last week. Unasema vile shetani amekusukuma mpaka mwisho. Wewe ni mtoto ya nani?
Swala la.
Labda swala. Kama wewe ni mwana wa simba, hebu jue simba anakaanga namna gani? Ujue simba huwa anajitetea namna gani? Simba huwa anawika namna gani? Simba anatembea namna gani? Unajua simba, wacha nikuambie, hata kwa hizi maforest. Simba hata ang'ang'anangi na watu wanyama wengi ang'ang'anangi. Unajua simba akiona wanyama wanaleta shida, wanaweka mkutano, anatoa sauti. Akitoa sauti wote, kila mnyama anaingia kwa pango yake.
Hapo simba akitoa sauti ni kubaya. Ni kubaya. Na sisi unajua Yesu ni simba ya kabila ya Yuda, na sisi ni watoto yake. Situache simba atoe sauti.
Sauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unless labda tuwe sisi ni watoto wa wanyama wengine kama swara ile yenye tumeambiwa hapo. Da, nasema atarukaruka kama mtoto ya simba. Acha hizi zingine hata mtasoma tu, zingine mtasoma, lakini kuna Jeshurun. Nataka nitafute Jeshurun. Jeshurun walisema amenona sana kupita kiasi. Amenona kupita. Nafikiri ako kwa Exodus, ako kwa Exodus. Gawa ako hapa mstari wa 5. He was king in Jeshurun. Kwa nafikiria ako hapa, tuongee habari yake. Sasa nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Mungu huwa anataka kuwabariki watu wake. Na Mungu ameshatubariki tayari. Sawa sawa.
Amen.
Kazi yetu ni kuclaim hizo baraka. Mtu akikwambia nitakupea 10,000. Anakuambia atakupatia pesa ngapi?
10,000.
Utaenda kuchukua ama utangoja akuletee? Simu nisaidie hapo. Mtu amekwambia nitakupea 10,000. Utaenda kuchukua ama utangoja akuletee? Eh? Wewe utaendea? Mama Inja amesema yeye ataende. Hawezi ngoja ati mtu amletee. Kama amemwambia anataka kumpatia yeye aende achukue.
Chukue.
Sasa mimi niulize, Mungu ni ametupatia, ametuahidi mabaraka nyingi. Mnataka akuje atuletee? Eh? Akuje akuletee. Na yeye amesema atakupatia hizi baraka. Sio uende haraka haraka. Unamuuliza ile pesa ulikuwa umesema utanipatia lini? Ni ndio nimekuja kuchukua.
Kuchukua.
Mpaka akwambia hata sijapata. Utapata lini? Utapata lini? Mungu hawezi kukuambia hajapata sababu wako naye. Sawa sawa? Ukiendea baraka zako ziko tayari. Ziko tayari. Unajua mhubiri mwingine alitufurahisha, siku nyingine alituambia hivi. Alituambia iko wapendwa wanaendanga kwa maombi. Wanaomba Mungu. Wanamulilia, Mungu nataka hii, Mungu nataka hii, Mungu nataka hii, Mungu nataka hii. Alafu Mungu anaambia malaika, hii mtu amelia sana. Shughulikia eh?
Yeye.
Sasa malaika akikuja anakuta jamaa alienda kitambo. Anarudi anaambia Mungu, huyu mtu ulikuwa unanituma kwake, hakuna mtu anaomba. Mimi sijapata mtu akiitisha. Anasema na si mtu alikuwa ananiomba, anasema anataka. Sijui kama unaelewa hii maombi yenu mnaendanga kama Kipchoge Keino. Unakimbia kwa yeye ndio njia. Alafu kabla wa kujibu umerudi umetoka huko. Na umesema I thank na kushukuru Mungu kwa sababu naamini nimepata. Na umekuja bila, umekuja bila, umekuja bila, unatuambia ati umepata. Tuonyeshe. No. Kama umeenda kwa maombi na kama Mungu amekusikia na kama Mungu amekujibu, tuonyeshe kwa ushuhuda. Tuonyeshe kwa ushuhuda.
Ushuhuda.
Inaweza kuwa tu kama hiyo Kipchoge Keino nilikuwa nasema, unaenda mbio. Kabla wakupatie umetoka huko mbio. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema. Musa alibariki Waisraeli, Yakobo alibariki watoto wake, Isaka alibariki watoto wake. Isaka akitaka kubariki watoto wake, aliangalia akaona macho yake haioni, hakuwa amepoteza uwezo wa kuona. Akaita Esau, akamwambia Esau, mimi naona nimezeeka na ninaweza kufa, lakini nataka nikubariki kabla sijakufa. Enda msituni unitafutie mnyama mzuri ya mawindo, ukuje unitengenezee chakula mzuri, nyama, nikule nikubariki. Ilinisumbua sana. Unajua watu wengi, hata nyinyi mumekaa hapa, mnatakaga vitu vya bure. Sema vya bure. Ukisikia inapeanwa hapo kwa barabara utakimbia mbio. Hata juzi juzi nilikutana na hawa wamekimbia huko juu vya bure hawakupata. Ilisemekana vya bure viko na watu hizo ndio wanapenda vitu.
Bali ya bure.
Naona wanacheka tu, wanajua. Mimi nilikuwa natoka mahali mimi nakutana na watu, ni nini hapa? Kabia hapa vya bure vilikuwa area, lakini havikupeanwa. Baraka haikujagi bure, na kitu ya bure haisaidii mtu. Nataka msikie hii maneno. Unasikia vile mimi nasema? Kitu ya bure haisaidii mtu. Ukitaka kitu ikusaidie, ugharamike, usikie uchungu, ndio hiyo kitu itakuwa ya maana kwako, itakuwa ya maana kwako. Sasa akamwambia aende kichaka awinde swara, akuje apike, mzee akule, alafu ambariki. Na wewe unaenda mkono mtupu, unasema baba amekataa kunibariki, mama amekataa kunibariki, pastor hataki kunibariki. Hakuna baraka za bure.
Amen.
David labda peke yake amesikia vile nimesema. Hakuna baraka za bure. Na tukikupatia za bure hazidumu. Ni short, ni za muda mfupi, sio long lasting. Hata hiyo nanga tunaambia watu barikiwa sana, barikiwa sana. Unafikiria hizo ziliko mahali inaendaga? Hiyo ni game yetu, mchezo tunachezeaga hapa. Si hii game yetu hii. Ah, ndugu barikiwe sana. Kutana na mwingine barikiwe sana.
Unatoa siri yote, Bishop.
Oh, niwache siri zingine. My friend, kama unataka hiyo baraka yenye unasikia mtu akikwambia barikiwe, unataka hiyo baraka ikue yako, itakugharimu.
Yes.
Itakugharimu. Haitakuja tu. Hiyo maneno haitakufuata. Maneno peke yake haikuji. Kutamka tunaweza tamka. Hata mimi nasema mubarikiwe sana. Mungu awabariki sana. Mnasema tu amen. Unajua saa ingine mnafikiria mumepata. Hakuna. Hiyo ni maneno. Sababu tutaona baadaye nani alibarikiwa na nani hakubarikiwa, na niliambia watu yote wabarikiwe. Si ni kweli? Na hata leo nitawatamkia baraka.
Baraka.
Kuna wale zitashika, kuna wale zitaenda miss. Sasa mama ya Esau ambaye ndio mama ya Yakobo, kumbe mzee anaongea na mama anasikia, anasikia. Mama anasikia. Na huyu mama ako na siri yenye mzee hajawahi gundua. Mama ako na siri yake mzee hajawahi jua. Unajua saa ingine Debi, wanaume wanajifanyanga ati ni magaidi. Wanaweza. Mama mwingine alifanya hivi, mama mwingine alifanya hivi. Alienda kwa kitanda yake sababu mzee amemchapa sana. Mzee amemchapa kila siku. Mama akaenda kwa kitanda akanunua kamba mbili, akafunga kwa nini ya kitanda, kwa mguu ya kitanda huku pande hii huku kwa ukuta, na zikalala pande ya ukuta, na akanyamaza, na zilikaa hapo siku mingi. Siku yenye mzee hakuwa hata na shida, alikuwa tu amekuja hapo sawa nini. Mama akajua sasa leo nitadili na yeye. Akawacha mzee akalala, mama akafunga pole pole, akatoa hiyo kamba akakuja akafungia pande hii, akafunga hiyo ingine, akafunga. Mzee akaamka kusema, unasema unafanya nini? Mama, unajua saa hiyo ndiyo ana kaza ya mwisho. Kaza ya mwisho. Anamuuliza, wewe unafikiri unafanya nini? Amefungwa. Mama akachukua kiboko. Mama akachukua kiboko. Alinyorosha mzee mpaka mzee akamwambia, hakuna siku nyingine nitacheza na wewe. Akamwambia, hakuna siku nyingine nitacheza na wewe. Utarudia kunichapa? Ah, sitarudia kukuchapa. Yeah. Utarudia? Yeah. Lakini sisemi muende kufunga makamba kwa kitanda mnyoroshe wazee. Nasema wamama ni waerevu. Hiyo ndio nilikuwa najaribu kusema. Usiosemange hawa watu ni wajinga, anaweza kukupangia mpaka ugundue sio wa kuchezea. Mainjia amefurahi, ukwe. Take care. Unajua amepata ka idea. Sasa imebaki kuimplement. Uangalie isifanyike, asiimplement na wewe. Mimi najua sasa wazee mtakuwa ukienda kulala kwanza unaangalia mvunguni namna hii, uone ama kuna kakamba kalifungwa hivi. Nasikia wako na njia mingi. Hiyo is just one of them. Sasa mama akaambia Yakobo, Yakobo, kimbia uniletee watoto wa mbuzi wangapi? Wawili. Nataka uchinje haraka haraka, nataka nipikie baba yako ile nyama anapenda, akule akubariki, kwa sababu nimesikia ameambia Esau ampikie nyama akule ambariki. Sasa mama na Esau, nani anajua kupika nyama? Mama. Unajua Yakobo akajaribu kusema, oh, unajua baba anaweza kunilaani, mimi sijui ngozi yangu. Mama akamwambia wachana na hiyo ujinga yote, hiyo wachana nayo, wachana nayo. Nikwambia wewe ile kitu fanya, uwa kondoo, uwa mbuzi.
Letea mimi nyama. Akaleta, mama akapika. Akamwambia ulikuwa na shida.